Niwaambieni rafiki zangu wazuri, viongozi wa chama na watendaji wa chama wema, tumeaminiwa na rais kwa nafasi tulizo nazo kwa huu muda, ametuletea kitendea kazi, tukitumie kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa sana sana. Wanasema ukitunze kifanye nini? Kidumu. Pikipiki hizi sio za, yani sio ya kwako wewe Mrobanda. Ni pikipiki ya nini jamani?
Ya chama.
Ya chama. Utakapoitumia vizuri wewe katibu wa jumuiya yoyote ile na katibu wa chama, ndivyo itakavyokuletea mahusiano mema na jamii ile. Narudia, na wasihi watendaji wenzangu, na wasihi sana sana kwa neema ya Mungu, nendeni mkatunze vyombo hivi. Dhamira ya rais ni kutusogezea vyombo hivi vitusaidie katika kusimamia utekelezaji wa jumuiya ya vijana, UWT, wazazi pamoja na chama. Hawezi kutoboa. Sasa nenda katumie hekima na busara ambazo umepewa na Mungu. Ukikuta mwenyekiti wako kwa sababu ya jumuiya na tabu fulani ya chama, mwambie hii ni jambo la chama, tufanye. Na mwenyekiti hawezi kwenda peke yake akaacha katibu. Haiwezekani. Si ndio jamani? Si ndio jambo la chama? Au kama mnaenda baraza lote, mnaenda. Pikipiki haiwezi kusomba watu, haiwezi kubeba watu 12. Kama kuna kaumbali, mtajiorganize, mnataka kufanya kikao pale baraza lote, wajumbe wako 8 9, pikipiki itawafuata, mnakubaliana ninyi wenyewe, unafanya jambo la chama. Narudia, wewe na hiyo pikipiki isije ikawa chanzo cha kusababisha Chama cha Mapinduzi kisipate nini? Bali pikipiki iwe chanzo cha kuwaleta watu wakiamini Chama cha Mapinduzi na kukipigia kura.
Tumejumuika leo kwa ajili ya kupata mafunzo mara baada ya kupata vifaa kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mafunzo haya ni muhimu kwa kila mtu kwa sababu naamini sisi kama viongozi wengi tulikuwa hatuna vyombo hivi na hatukuwa na leseni. Kwa hiyo tumefanya jitihada za kila hali na mali kuhakikisha tunapata mafunzo haya. Na mimi niseme tunaomba kupitia mafunzo haya, nimeshawaomba wakufunzi kwamba ndani ya mwezi mmoja wafanye jitihada za kila hali tuweze kupata leseni. Kwa hiyo sisi tukivunja sheria, watu wengine watavunja zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana tena sana, katika darasa hili tujifunze kwa ukakamavu, na niliwaambia kila mtu aje na daftari na kalamu ili tuweze kuzijua alama. Pikipiki yako ikipata ajali ni mbaya zaidi kuliko pikipiki nyingine yoyote. Nyinyi mnalijua hilo. Itakuwa tangazo tumeanza kuuawa, kumbe hakuna anayemuua mtu. Hiyo utanyang'anywa. Hizi sio bodaboda, ni pikipiki za kufanyia kazi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeona nitangulie kusema maneno hayo nisije nikasahau kusema sikuwaambia mfanye bodaboda.
Ni ushukuru uongozi wa chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, ambao kwa kuona kwamba wanatoa huduma ama kuna baadhi ya watendaji wetu wanahitaji kuwafikia wahusika hususan katika mazingira tuliyopo, wakatoa vifaa vya usafiri ili tuweze kufanya kazi yetu na kuitenda kazi yetu ipasavyo. Lakini bila kurudi nyuma, wakaona vifaa hivyo kama mtu atakitumia bila kuzingatia elimu yake, namna gani ya kuitumia barabara kwa hicho kifaa, itakuwa tena si usalama kwake, bali itakuwa ni mwanzo wa kuangamia kwake. Yaani ni kama vile unamkabidhi mtu funguo ya kwenda kwa Mungu. Nimeeleweka vizuri eti? Sasa wao wakaona hapana, tunahitaji viwe ni vifaa vya maendeleo. Hata sisi sasa vyombo vyetu vina utambulisho kama kioo. Chama cha Mapinduzi ndio kioo cha siasa nchini Tanzania. Sasa watu wanaangalia kioo cha siasa, wanaangalia mzazi wa siasa ambaye ni Chama cha Mapinduzi, kwamba mmetoa vyombo, lakini vyombo hivi ndio vimekuwa vya kwanza katika uvunjifu wa sheria. Unadhani wao wanapata nini? Wanajifikiria nini? Tutawapa pointi za kuanza kuzungumza na kuukuza upinzani. Awi.
Baada ya kusikia hilo, wakaniomba kwamba hao watu kwa sababu wanaenda kutumia barabara na hao watu wanaenda kukutana na watu mbalimbali, lazima wapewe elimu na namna ya kutumia barabara, lakini pia wapate sifa za kutumia barabara hizo. Kwa hiyo mimi nikamwelewa, nikasema basi ngoja nifanye kuorganize na chuo kimoja kinaitwa Gracious Driving School, na bahati nzuri wakanikubalia, wakamtuma mwalimu wao. Kwa hiyo mimi niwapongeze uongozi wa CCM wilaya kwa kujali hali za maisha ya watumishi wao, lakini pia na wananchi kwa ujumla au na watumiaji wa barabara kwa ujumla. Na kwa ndio maana wameorganize hili, wameleta pikipiki safi kabisa, lakini wakaorganize mafunzo haya na ambayo leo yanaenda kuzinduliwa, na mtaendelea kupata mafunzo, mtakuwa walimu wazuri. Lengo kubwa kabisa ni kwamba hizi pikipiki zisifanyike tena balaa kwenu, kwa sababu usipokuwa na elimu unaweza kupata balaa.
Cha kwanza kabisa ni mshukuru Mama Samia kwa kutupatia usafiri ambao utatusababisha shughuli zetu kufanyika kwa haraka na wepesi zaidi ndani ya chama. Lakini pia ni shukuru kwa zoezi hili la leo la kupata mafunzo jinsi ya usalama wa barabara na uendeshaji wa pikipiki hizi tulizozipata. Vyombo vya moto ukiviendesha bila mafunzo unaweza sababisha chochote, ajali au lolote laweza kutokea. Nashukuru sana kwa hilo. Okay, yani hivi vyombo tunashukuru sana kuvipata, maana vitatusaidia hata katika utafutaji wa kula, lakini pia vimeongeza hamasa, maana wanachama tutawapata wengi kupitia vyombo hivi. Wapo wanaohitaji kujiunga, maana kuna ambao walikuwa upande wa pili, lakini sasa hivi wanasema upande wetu wa pili sasa hatuna hela, sasa hivi tunarudi upande mwingine, tunarudi CCM. Kwa hiyo tunaweza kupata wanachama wengi kupitia hivyo.
Kwa majina naitwa John Gitano Mgaya, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata Stendi Kuu inayopatikana ndani ya mji mdogo wa Mugumu. Kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii kuweza kushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa makatibu wote wa jumuiya zote pamoja na chama kupata usafiri kwa ajili ya kuturahisishia utendaji kazi wetu. Lakini pia kwetu sisi tumeona kama ni fursa, kwa sababu kupitia hizi pikipiki sasa tutamfikia kila mwanachama atakapokuwa anahitaji huduma ya chama. Lakini pia hata katika zoezi lile la kushirikiana, kama kuna kata jirani itakuwa ina mkutano, itakuwa ni rahisi sisi kwenda kusaidia. Wakati wa uchaguzi hizi pikipiki zitatusaidia sasa. Sera ilikuwa ni kufika nyumba kwa nyumba. Sasa ile falsafa kwamba tutafanya siasa kwa hatua ya kitanda kwa kitanda itafanyika kwa ufanisi, kwa sababu tuna vyombo vitakavyoturahisishia kufanya siasa hizo. Na tuahidi tu kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda mashina nani vitongoji vyote na mitaa yote, kwa sababu tuna vyanzo vya kutufanya tuweze kumfikia kila mwananchi. Kwa namna ya kipekee pia niweze kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti kwa namna ambavyo wameweza kuendesha mafunzo ambayo tunayapata leo yatakayotusaidia kufata sheria za barabarani kwa tunapokuwa tukitumia hivi vyombo. Ina maana kwamba haya mafunzo yatusaidia tupate leseni, lakini pia kutuepusha na ajali, kwani tutakuwa tumefahamu sheria za barabarani na vyombo hivi tutavitumia vizuri kwa kuzingatia sheria za barabarani.